Mimi nimeona clip jana ikienda viral. Jamaa anatuambia ya kwamba the kind of budget that we normally read is normally totally different from the one that we impose to wananchi. Sasa eti ile ambayo huwa tunasomewa kama ya last time tunaambiwa ilikuwa ya trilioni karibu 4, ati hiyo ni tofauti sana. Eti hawa jamaa huwa wanakuwa wameficha ingine chini ya maji. Mimi nataka kumwambia hivi, whereas the kind of information Ndindi Nyoro is giving us is good, where was he by the time he was holding the Budget and Appropriation Committee as the chairman? Isiwe eti mwanasiasa wakati anadhulumiwa na serikali ya Kenya akirushwa nje, akina Muturi, akina nani, eti sasa huyo mtu anaanza kujifanya mzuri kwa wananchi. And by the way, for the record, nikuchanue tu ya kwamba Ndindi Nyoro wanafanya kazi bado na William Samoei Ruto. Usiniulize nilitoa wapi hiyo information, sababu hawaulizangi prophet wakiprophesize, so mimi ni prophet. Ndindi Nyoro the year 2025 mtamuona akisimama kiti, na hiyo ni strategy wametengeneza. Huyo si adui wa Ruto. Inasemekana Ndindi Nyoro mpaka ana lead one of William Samoei Ruto's company in Kenya. Huyo ni mtu ambaye pia amepewa shares mingi, vile alikuwa amepewa hiyo allocation mingi ya budget kuliko members of parliament wengine. Wewe hutaki kujiuliza kwa nini? Ni juzi tu watu wamegundua eti Kiharu constituency ilikuwa na pesa mingi. So Ndindi Nyoro walimkataza kumuondoa Gachagua kwa impeachment intentionally, ndio Wakikuyu wamuhurumie. Wakishamuhurumia sasa isemekana ati 2025 wacha tu, I mean 27 wacha tusimamishe Ndindi Nyoro. Akisimama agawanyishe kura ya Wakikuyu, waachie wa Munyoro kura kidogo, ama nyinyi hamuoni hivyo? Vile vile itafanyika huku Kisii, kuna plot huyo jamaa ambaye anaitwa the former president wa Supreme Court anaitwa David Maraga, pia atamwagiwa mabilioni ya pesa. Huyo jamaa wanataka aharibu kura ya Fred Matiang'i, alafu William Samoei Ruto apite katikati. So it is upon you people, mjue ya kwamba wakati Ruto ataanza kutuambia ya kwamba eti amepunguza bei ya bidhaa muhimu muhimu, hiyo itakuwa ni uongo, na hiyo ni haki yako. Hufai kupunguziwa bei ya vitu dakika ya mwisho. Ukimrudisha anarudisha staili yake mbaya ya kuongoza Wakenya. So asanteni sana, si Mungu awabariki ndugu zangu.
Asante sana.
Asante sana.